Zaburi ya 90 mstari wake wa pili inasema kwamba Mungu wa kweli ndiye muumba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, ambaye hana mwanzo wala mwisho. Mungu kwa macho ya nyama hatujawahi kumuona. Amen. Lakini tunamuona kupitia imani na kwa matendo yake makubwa anayoyafanya kwetu sisi sote. Amen. Ndipo tunatambua kwamba kweli Mungu anaishi, Mungu yupo. Huyu Mungu ana majina mengi. Mungu wetu ana majina mengi, na kuna majina ambayo aliitwa ama anaitwa kulingana na kazi au maajabu au matendo anayoyatenda kwa binadamu, anapewa majina. Amen. Amen. Na kuna jina ambalo hakupewa na wanadamu ambalo linaitwa Jehova. Amen. Amen. Hilo ni jina lake pekee. Kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa, hata ningelia sana singeweza kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii. Kwa hiyo tutajifunza neno la leo au somo letu ambalo linasema Mungu hupenda visivyopendeka. Ngesi yule ambaye anakuwa anatuandikia kichwa cha neno kwenye YouTube huwa anatuandikia vizuri sana. Mungu hupenda visivyopendeka. Nafikiri mimi Warumi 3:10. Kitabu cha Warumi 3:10 Biblia inasema, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Au tunaanza kwanza kitabu cha Zaburi 14:2. Tunaanza kitabu cha Zaburi 14:2. Tunasoma kitabu cha Zaburi 14 na mstari wake wa pili. Biblia inasema wote wamepotoka, wote wameoza, wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Amen. Wote wamepotoka, wote wameoza, wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Bwana asifiwe. Sisi wote tunajua kwamba tumekombolewa, Mungu ndiye ametukomboa. Amen. Mungu ndiye alituumba, na katika kutuumba alituweka mahali, na tulikuwa na hali ya utakatifu, na baada ya hapo tukadanganywa, tukawa wenye dhambi, na katika kutenda dhambi Mungu tena akafanya jitihada zake akatukomboa, tukawa tena watu wapya. Amen. Mungu hupenda visivyopendeka. Kwa vijana, wavulana na wasichana ambao bado hawajaoa na kuolewa. Kwa mfano, tunaweka kijana.
Mmoja ambaye tunamuona kwa akili zetu ama kwa macho yetu ya nyama haenezi akili, alafu wakamwambia msichana, huyo ndio mume wako. Amen. Amen. Ama wakaweka vijana wawili, mmoja haenezi akili na mwingine anaeneza akili, alafu wakamwambia msichana mmoja, chagua atakayekuwa mume wako pale. Unaweza ukachagua nani? Baadhi ya watu wawili. Amen. Amen. Mafundisho. Mmoja haenezi akili na mwingine anaeneza akili, lakini wanakuambia wewe kama wewe uchague atakayekuwa mume wako. Wamama watajibia hapo cha wasemaji. Amen. Ni kwa wale bado wangali watafuta. Bwana asifiwe. Amen. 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 Unajua hapo ni vigumu kusema chaguo asiyekuwa na akili. Utakimbilia kwanza kwa yule ambao unaona ana akili. Amen. Hizo ndizo akili na mawazo ya kibinadamu. Lakini Mungu yeye anapokuona, anapoona yule ambaye tunaona anaeneza akili na yule asiyeeneza, labda yeye atakwambia huyu ambaye haenezi kwetu sisi, anamwambia huyu ndio mume wako. Amen. Amen. Na akikwambia huyo ndio mume wako, utaanza kumuuliza maswali, Mungu, huyu ndio umesema? Ama tu Mungu anakuambia ni huyo. Kwani Mungu? Unaweza andika hata makaratasi, unatoa kwenye vyumba vya maombi. Mnisaidie kwenye maombi, Mungu anionyeshe nani mume wako. Mungu naye anakuambia ndio huyo huyo. Amen. Amen. Mungu hupenda visivyopendeka. Maana upendo wake ni upendo agape. Amen. Amen. Ndio maana hapa Biblia inatuambia kwamba wote wameoza, wote wamepotoka, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Mungu kama angehesabu mabaya yetu sisi jinsi tulivyokuwa, labda hatungeweza kuokoka. Amen. Amen. Hatungeweza kuokoka. Sababu gani? Sisi tunatizamia vitu ambavyo vinaonekana kwa muonekano wa macho ama wa nje, tunasema hiki kitu ndicho kinafaa, lakini Mungu yeye anaangalia wapi? Amen. Amen. Biblia inasema Mungu akachungulia dunia, akaona ya kwamba dunia imejaa dhambi, watu wametenda dhambi. Amen. Watu wametenda dhambi. Wote walikuwa wametenda dhambi na hakuna ambaye alikuwa ametenda mema. Bwana asifiwe. Huyu Mungu ni nani? Mungu kila mtu anaweza kutafsiria kivyake, kwa maana kila mtu anaweza kusema Mungu kwangu mimi ni baba, Mungu kwangu ni huyu, Mungu kwangu ni huyu. Lakini mimi nimeona kwamba kwa upande wangu naweza nikamtafsiria Mungu ama kumfasiria kusema kama Mungu ni muumba wa vitu vyote. Amen. Amen. Ni yeye aliyeumba mbingu na nchi. Akaumba ndege, akaumba samaki, akaumba wanyama, akaumba wewe na mimi. Huyo ndiye Mungu. Kinyume cha huyo hatuna Mungu mwingine. Amen. Licha tunaweza tukampatia majina mengine, lakini kwanza jambo kubwa kwa Mungu wetu ni muumba wa vitu vyote. Na wenye dhambi na wasiotenda dhambi, wote Mungu alituumba. Bwana tusaidie sana. Amen. Na huyu Mungu yeye ndiye chanzo cha habari njema. Amen. Timotheo wa kwanza 1:11. Timotheo wa kwanza, labda mimi sitapata muda wa kuwa nasoma soma na muda naona utakuwa ukikimbia kimbia hivyo.
Moja.
Timotheo wa kwanza 1:11.
Neno la Mungu linasema, Kama vile ilivyonenwa katika habari njema ya utukufu wa Mungu aimidiwaye niliyowekewa amana, shukurani kwa rehema za Mungu.
Amen. Kwa utukufu wa Mungu. Amana.
12.
Yes.
Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hiyo verse inatuonyesha jinsi gani Mungu ni mwanzilishi wa habari njema. Amen. Ukisoma Ufunuo 4:11 utaona jinsi gani inatuambia kwamba ni yeye pekee ndiye wa kuabudiwa. Bwana asifiwe. Huyo Mungu pekee ndiye anastahili kuabudiwa na kila kiumbe chochote kile chenye pumzi ya uhai. Haleluya. Zaburi ya 90 mstari wake wa 2 inasema kwamba Mungu wa kweli ndiye muumba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, ambaye hana mwanzo wala mwisho. Amen. Mungu kwa macho ya nyama hatujawahi kumuona. Amen. Lakini tunamuona kupitia imani na kwa matendo yake makubwa anayoyafanya kwetu sisi sote. Amen. Ndipo tunatambua kwamba kweli Mungu anaishi, Mungu yupo. Huyu Mungu ana majina mengi. Mungu wetu ana majina mengi. Na kuna majina ambayo aliitwa ama anaitwa kulingana na kazi au maajabu au matendo anayoyatenda kwa binadamu, anapewa majina. Amen. Na kuna jina ambalo hakupewa na wanadamu ambalo linaitwa Jehova. Amen. Hilo ni jina lake pekee. Majina mengine yote anaweza kukuponya, unasema Mungu ni mponyaji. Amen. Anakushindia matatizo mengi, unampatia jina kulingana na yale ambayo amekutendea. Tusome Zaburi ya 83:18. 83:18.
83:18 imeandikwa, wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu.
Yeah. Amen. Watu wote, amen. Watu wote wajue ya kwamba jina lako ni Jehova. Naweza rudia tena kidogo hapo.
Wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu ya nchi yote.
Yehova ndiwe peke yako uliye juu ya nchi yote. Amen. Watu wote wa pembe nne za dunia, maskini, matajiri, wafupi, warefu, wembamba, wanene, weusi, wa kila rangi na kabila, wajue ya kwamba jina lako ni Jehova uliye juu ya nchi zote. Amen. Hata marais wote wa dunia wajue ya kwamba jina lako ni Jehova. Kutoka 3:14. Tafadhali, naona wengi wana mabiblia.
Kutoka 3:14 imeandikwa,
3:14 ya Kutoka.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Akasema, hivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Akasema, hivyo utakavyowaambia wana amenituma. Amen.
Amen.
Mimi niko, sio kwamba mimi nitakuwa. Sio kwamba mimi nilikuwa, lakini mimi niko ambaye niko.
Sema omnipresent. Amen. Yaani yuko kwa sasa, kila dakika, kila sekunde, kila muda wowote yeye yupo. Amen. Yeye huyu Mungu ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Amen. Anakuwa na jina lingine anaitwa El Shaddai, yaani Mungu unayetoshelezea. Amen. Amen. Mwanzo 17:1 utapata hilo jina la Jehova El Shaddai. Mwanzo 17:1, Jehova El Shaddai, Mungu ututoshelezaye, anayekutoshea katika maisha yako, katika mahitaji yako. Amen. Jehova Elohim, ambaye inamaanisha Bwana Mungu wetu. Jehova Elohim ambaye inamaanisha Bwana Mungu wetu. Zaburi 99:5 ama 99:5, 8, 9. Zaburi 99:5, 8, 9. Anaitwa pia Jehova El Gibor na wengine wanaita El Sibor. Amen. Ambalo lina maana ya kusema Bwana mwenye nguvu. Isaya 9:6-9. Isaya 9:6-9. Jehova El Gibor, Bwana Mungu au Bwana mwenye nguvu. Jehova Elolam, Mungu wa milele. Mwanzo 21:23. Mwanzo 21:23, Jehova Elolam. Jehova Eloheka, Jehova Eloheka, Bwana Mungu wako. Kitabu cha Kutoka 20:2, 5, 7. Jehova El Elyon, ambaye Mungu aliye juu sana. Mwanzo 14:18. Mwanzo 14:18. Jehova Elohim, muumbaji wa milele. Mwanzo 1:1. Jehova Sabaoth, Bwana Mungu wa majeshi. Samueli wa kwanza 1:3. Samueli wa kwanza 1:3. Jehova Sabaoth. Jehova Sidkenu, ambaye Bwana ni haki yetu. Yeremia 23:6. Jehova Rafa, ambaye na maana yake Mungu mponyaji. Mwanzo 15:26. Jehova Rohi, Bwana ni mchungaji. Zaburi 23:1. Jehova Oseni, Bwana aliyetuumba. Zaburi 95 au 95:6. Jehova Jire, Mungu atupaye, Mungu atoaye. Mwanzo 22:14. Jehova Nisi, Bwana ni bendera au bera yangu, Beramu. Kutoka 17:15. Jehova Shalom, Bwana ni amani.
Waamuzi 6:24. Waamuzi 6:24. Jehova Shammah, Bwana yupo hapa. Ezekiel 48:35. Jehova Adonai, Mungu mwenye enzi yote. Mwanzo 15:2-8. Jehova Mungu Mwenyezi, Kutoka 6:2. Huyu Mungu ana majina mengi na siwezi kama kuyamaliza, lakini ana jina lake ambalo limedhihirika katika kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Mungu anaitwa Yesu Kristo. Amen. Kwa sababu wakati alituumba sisi na tulipofanya dhambi, akamtuma mwanawe pekee Yesu Kristo ambaye alishuka kwa hali ya mwili kwa kuzaliwa kupitia mwanamke. Amen. Katika kupitia mwanamke Yesu akazaliwa. Na ukisoma Biblia inatuambia kwamba ataitwa jina lake Emmanuel, yaani nini? Mungu pamoja na wanadamu. Amen. Yaani jina la Yesu pia ni jina la Mungu, baadhi ya majina ambayo Mungu ako nayo. Bwana asifiwe sana. Waebrania 1:4, Waebrania 1:4. Kama tunaweza tukasoma hiyo vesi, Waebrania 1:4 na Wafilipi 2:9.
Tunasoma Waebrania 1:4, neno la Mungu linasema amefanyika bora kupita malaika,
Amefanyika bora kupita malaika na wanadamu,
kwa kadiri jina alilolirithi lililo tukufu kuliko lao.
Amen.
Amen.
Jina tukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina tukufu. Yesu amefanyika bora kuliko wanadamu wote, kuliko majina yote, kuliko binadamu wote. Filipi 2:9.
Filipi 2:9, neno la Mungu linasema hivi: Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lingine lipitalo kila jina.
Alimwadhimisha mno, akamkirimia jina, jina lipitalo kila jina. Amen. Jina lipitalo kila jina. Jina la nani? Jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Huyu Mungu tumesha kuelewa ama tumejua, tunatambua, tunajua baadhi ya majina ambayo anayo. Lakini pia tunatakiwa tumjue huyu Mungu ni nani kitabia na sifa zake. Amen. Tunatakiwa tumjue huyu Mungu sifa na tabia zake. Ndio maana nimewaambia kwamba ukiwekwa ama wakikuwekea mtu ambaye haelezi akili na ambaye anayeeleza, utamchagua nani? Najua wakati tulikuwa Kenya hapo kambini, kuna watu wengine wa Kenya baadhi walikuwa wakichuuza humo sokoni. Kwa kutaka kumjua mama Mkongomani, uende sehemu wanauza nyanya au tomati. Hapo ndio ulikuwa unatambua huyu ni Mkongo, mama Mkongomani. Mama Mkongomani alikuwa anaacha tomate za bien, anatafuta zile za kupondeka zile. Na ndio ilikuwa tu alama yao, au ni Mkongomani. Amen. Maswali yalikuwa wengi kwa hao wa Kenya, mbona wanachanga tomate za mzuri wanachagua hizi? Sasa ukiuliza wa mama kwa nini, po wanajijua wenyewe. Amen. Kama juice iko bei chini, kama juice itakuwa za mingi, sijui. Kwa matomate na nini mlikuwa mnachagua hivi? Amen. Ndio maana Mungu wakati tulifanya dhambi naye akatupenda. Tujue ya kwamba huyu Mungu hakuja kwa ajili ya wenye haki. Kama Hangelishuka. Amen. Yesu hangelikuja. Yesu alikuja kwa sababu tuko wenye dhambi. Na kazi ya Yesu kuja hapa, kutoka sisi kutoka katika dhambi, tuingizwe katika listi ya wenye utakuwa na uzima wa milele. Amen. Wakati Mungu alichungulia akaona tumeeneza kabisa dhambi, ndio maana akasema amtume Yesu sasa aje atukomboe. Na tunaposema ya kwamba hakuna atendaye mema, hakuna hata mmoja, yaani Yesu hakuna kazi alifanya. Amen. Tunazoea kusema duniani hakuna atendaye wema. Yaani duniani Yesu hakuja kufanya kazi. Amen. Hakuna mwema. Na tunasema tutaenda mbinguni. Tutaenda aje mbinguni na hatutendi mema? Bwana tusaidie sana. Hili neno ni wakati tulitenda dhambi, Yesu wakati alikuwa hajashuka, hapo ndo inaonekana kwamba hakuna aliyetenda mema hata mmoja. Lakini Yesu alipokuja akatufanya sasa tutende mema, tutoke katika dhambi, tukombolewe sasa. Lakini tukiendelea kusema hakuna atendaye mema, sisi ni wenye dhambi, sijui nini, Yesu alikuja kufanya nini sasa? Amen. Yesu alikufa msalabani ili sisi tulikuwa wachafu, tulikuwa wenye dhambi, tupate kutakasika. Licha tunaweza tukatenda tuangukie dhambi, lakini hatuko tena chini ya sheria, hatuko tena watumwa wa dhambi. Ndio maana mtu anapoanguka ni vizuri uamke tena na kuendelea na safari. Bwana sifiwe sana. Wenye haki wako duniani, watakatifu wako duniani, na hao ndio watatuma kwamba Yesu atarudi tena kuchukua kanisa. Hatachukua kanisa la wenye dhambi, atachukua kanisa takatifu ambalo limejaa matendo mema. Amen. Kisha wewe uendelee na yule hakuna atendaye mema, na kesho unakuja kuimbia acheni dhambi, sasa wewe unaimbia tena. No. Bwana tusaidie sana. Tulikuwa wenye dhambi, lakini kwa sasa tumeokolewa. Tumeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Yaani kazi ya damu ya Yesu Kristo ni kutusafisha. Tunapochafuka inatusafisha. Bwana asifiwe sana. Huyu Mungu kama vile nimetangulia kusema ni Mungu ambaye ana tabia yake ya upendo. Baadhi ya tabia na sifa zake zote anazo, lakini tabia na sifa ya kwanza ni upendo. Amen. Na upendo wake haupimiki. Upendo wake ni upendo agape, yaani upendo ambao hauna mpaka. Amen. Ndio maana tulisema kwamba Mungu hupenda visivyo pendeka. Kama angeangalia dhambi zetu hangelimtuma mwanawe pekee, angetuacha. Amen. Leo katika familia mtoto afanye makosa kwa nyumba, kwanza ukimuita utampiga kwanza. Kwa nini ulifanya hiki? Unaweza kwa nini ulifanya, kwa nini unafanya hiki? Lakini wakati Adamu na Hawa walikosa katika shamba, Mungu aanza kuzungumza nao, aliwatengenezea nini kwanza? Vazi. Kuonyesha kwamba ana upendo halisi. Amen. Akawatengenezea mavazi, ndio akaanza kuongea sasa na wao, na kwa nini, na kwa nini, na kwa nini. Lakini aishaficha kwanza utupu wa hao watu. Bwana tusaidie sana. Hapo inaonyesha kwamba Mungu ana upendo ambao si kama wetu. Bwana asifiwe. Huyu Mungu ni Mungu roho, haonekani kwa macho ya nyama. Amen. Yohana 4:24 utapata hilo jambo. Mungu ni roho kwa asili isiyoonekana kwa macho. Huyu Mungu ni mmoja ambaye anatambulikana kwa nafsi tatu, pakiwepo Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Amen.
Amen.
Mathayo 3:16 utapata hilo jambo hapo, na Mathayo 28:19. Mungu hana mwisho, yeye ni Alfa na Omega. Timotheo wa kwanza 1:17. Timotheo wa kwanza 1:17. Mungu halinganishwi na yeyote au chochote kile. Samueli wa pili 7:22. Mungu hawezi badilika, yeye si kigeugeu. Malaki 3:6. Mungu yupo kila mahali. Zaburi 139:7-12. Huyu Mungu anajua yote. Mathayo 11:21. Huyu Mungu ana nguvu zote. Waefeso 1 utapata hizo habari na Ufunuo 19:6. Amen. Ni jambo la maana sana kujua tabia au sifa za Mungu wetu. Tunasaidika kutambua yeye ni nani na ni nani aliyetoka kwake na yule asiyetoka kwake. Hapo tunajua na tunatambua na kupambanua na kutofautisha yule aliyetoka kwa Mungu na yule ambaye hakutoka kwa Mungu. Amen. Tuelewe kwamba upendo wa Mungu ni upendo agape, yaani usio na mipaka. Ni upendo ambao mwanadamu hana huo upendo. Amen. Ni upendo wa kipekee wa Mungu. Tulikuwa wenye dhambi. Tusome Zaburi 53:2-3. Tulikuwa wenye dhambi.
Zaburi 53:2-3 imeandikwa, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu
Toka mbinguni Mungu akachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye kutenda mema amtafutaye Mungu.
amtafutaye Mungu. Kila mtu amepotoka, ameoza wote, hakuna atendaye mema, la hata mmoja.
Kila mtu alikuwa amepotoka, wote walikuwa wameoza, hakuna aliyetenda mema hata mmoja. Amen.
Amen.
Wakati Mungu alichungulia, ndio akaona kwamba hakuna aliyekuwa akitenda mema. Amen.
Amen.
Yesu ashashuka hapo. Bwana asifiwe. Nauliza, Yesu alikuwa ameshashuka? Mungu kwanza alichungulia akaona hakuna atendaye mema, hakuna anayemtafuta Mungu. Ndio sasa akasema hao watu sitawaacha waendelee katika njia hizi. Amen. Unajua dhambi zetu ndizo zimemfanya Yesu apate kazi. Amen. Dhambi zako za kwangu ndizo zimemfanya Yesu apate kazi.